Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Kwa wale wasionifahamu, jina langu mimi naitwa Sarah na hii ndo chaneli yangu. Kama ni mgeni, karibu sana. Na leo naenda kuonyesha vitu ambavyo ukitumia kwenye nywele zako unaziharibu 100%, yani zinaharibika kabisa, ambazo nitatumia mfano wangu kuonyesha picha zangu na video jinsi nywele zangu zilivyokuwa kabla ya kujua ni kitu gani nifanye kwenye nywele zangu. Nikawa natumia ma product mengi lakini nilikuwa sioni matokeo yoyote. Kwa hiyo karibu sana, kana mimi mwanzo mpaka mwisho.
Kama unavyoona hapo nywele zangu ndo zilikuwa hivyo na zinaonekana hivyo. Angalia mbele zilivyokatika, zimeisha. Yaani mbaya, hazipendezi. Lakini nilikuwa navaa zangu vizuri, nachana natembea, lakini kichwani nilikuwa sina, yani sina hata confidence. Ukiziosha zilikuwa zinaonekana hivi. Yaani za chini zote ziko kama umeweka dawa. Alafu check sasa nikisha blow dry, yaani nywele inakuwa nyepesi nyepesi nyepesi, utasema mtu ambaye aliweka dawa. Kwa hiyo nikaamua kufanya yafuatayo.
Angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili upate kuona kitu gani kilinisaidia mimi, nilitumia nini mpaka nywele zangu za mbele zikaota na vitu vyote vika.
Kitu cha kwanza ambacho nilianza kutumia vitu vya asili ambavyo kuna rafiki yangu alinishauri na nikavifuata vikanisaidia. Kwanza nilikuwa natumia bamia, hiyo ni bamia nimechemsha tu maji yake, nikawa natumia kama leave-in conditioner, au wakati nataka kustyle nywele zangu nikawa natumia jeli ya bamia, unataka kuziosha nikawa natumia bamia, haina chemical, ni nzuri kabisa, inasaidia kulainisha na inaipa nywele yako unyevu, yani ile kukatika kwa nywele kuna toweka kabisa. Kwa hiyo nikaanza kutumia kitu kama hichi. Cha kwanza ilikuwa ni bamia, lakini kumbuka niliacha ku blow dry. Niliacha ku blow dry mwaka jana mwezi wa 12, kwa mpaka sasa na miezi 6 au mwezi wa 6 na miezi 6 niliacha ku blow dry kabisa. Kwa hiyo ndo nikaanza na bamia yangu kama hivyo. Kwa wote msiojua bamia, bamia ni nzuri sana kichwani, nikawa natumia kama leave-in conditioner. Lakini cha pili nikaanza kuwa natumia parachichi na ndizi na blendi. Baada ya hapo nikawa natumia steaming. Kwa hiyo steaming hii inakuza kweli nywele, inaipa nywele afya, nikawa naitumia nayo inanisaidia sana. Ndo kama hivyo unavyoona hapo nilikuwa napaka kwenye nywele. Hiyo hapo ni parachichi nimeblend vizuri, napaka zangu kwenye nywele, sina nini wala nini, napaka na nywele zikawa zinaendelea vizuri vizuri, yani ile yale kukatika ikawa inapotea taratibu taratibu. Kwa hiyo nikaanza kutumia vitu ambavyo mtu alinishauri. Sikuanza kununua sijui product hii, product ile, product ile. Maana watu wanahisi kama nywele zikuwa unahitaji product nyingi. Hapana. Unahitaji vitu vichache ambavyo kweli ukivizingatia vinaleta matokeo mazuri sana kwenye nywele zetu. Parachichi linaonekana hivyo na ndizi mbivu ni kama hiyo hapo. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana na ambacho kilinisaidia sana ni vitunguu maji. Kwa wale ambao nywele zinakatika mbele, hii spray ni nzuri sana. Yaani unatengeneza vitunguu maji, una blend, alafu unakuwa una spray kwenye nywele zangu. Nikaa naona matokeo zinaanza kukua kama unavyoona hapo kwenye video. Kumbuka kama una swali unaweza ukaniuliza hapa chini na nitakujibu. Na nywele zangu za mbele zikaanza kuota kama hapo unavyoona hapo. Unaona mbele ukikompea na ile picha ya kwanza zimeota. Dry nikaa nasuka mabutu ya uzi. Mabutu ya uzi unashika nywele, unasuka butu la uzi mpaka mwisho. Kwa hizi nanyosha nywele kabisa. Hapo ni baada ya kuosha na kuja na fumua butu langu la uzi na unakuta nywele yako imenyooka kabisa. Kwa mimi nilipunguza blow dry, nilipunguza kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 mpaka leo na miezi 6. Kwa hiyo ndio njia yangu nilikuwa natumia blow dry. Na hivyo kwa hiyo ni sio kwamba zilikuwa zimeisha kabisa, hapana, ila ziliharibika. Kwa hiyo kwa wale ambao nataka kuzitunza ziendelee kuwa vizuri zisiharibike, jamani, ku blow dry, yani ukienda saluni waambie niekeni moto mchache na sio usifanye mara kwa mara. Mimi ilinitokea nikajutia kabisa. Kwa hiyo nikaona ni share na nyie subscriber wangu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umependa usisahau kulike, comment na kusubscribe.
Natumaini utakuwa umeenjoy na umejifunza kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia. Asante sana kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe ili ujiunge na channel hii kwamba kila ninapoposti uwe wa kwanza unaona. Lakini video inayofuata nitazungumzia mafuta ya nywele ambayo yanasaidia sana kusaidia nywele zetu zikue na nywele zetu ziwe katika hali nzuri. Asante sana kwa kuangalia na karibu tena. I'm out.